Kinawezekana.
Yaani nakwambia hapa ninao umbea, yaani ninao umbea.
Nakujua wewe mbea kuliko mimi. Au unajua sasa, hapa nina habari mpya.
Ya eti?
Nina habari mpya. Unajua ule bibi ya Kikulacho?
Yes me.
Unajua?
Ah, si labda nitajuaje na hujanielezea eti?
Ajabu sasa. Unajua na miaka mingapi?
Yaani ni ya kutombolesha.
Tokea wanaanza kuoana, unajua na miaka mingapi? Miaka hii.
Miaka kama 7, 4.
Miaka hii. Miaka hii.
Yaani.
Hawajapata mtoto.
What?
Ndio hivyo.
Kikulacho?
Hawajapata mtoto. Mimi ndio niko nakwambia. Miaka 4 hivi hawajapata na kichefuchefu.
Yaani nafurahi sana tena sana kusikia hizo habari.
Hii habari ni lazima sasa tuisambaze sasa.
Na kuelezea hivi Kikulacho popote nitamuona, nitamuelezea wewe ni mbwa.
Unajua sasa jina ambalo tunataka sasa tumpe hapa kijijini, mzee Kikulacho. Unajua jina ambalo tunatafuta sasa tumuite?
Nielezee.
Sina mtoto, sina mtoto, sina mtoto.
Sina mtoto, sina mtoto.
Unajua sasa Tunampoa.
Hey, tunamboa, tunamponda.
Ule tunatafuta tuanze mwambie hivi. Oya, wewe subiria tu kutaga mayai.
Subira kutaga mayai. Yaani wewe unatowea, sisi tunazaa.
Unatowea, sisi tunazaa.
Hauna mbegu.
Eh bwana, sasa ile habari ni lazima nifikishe kwa bibi Aisha.
Kwa bibi Aisha. Na mimi nitafikisha kwa Malukumani.
Kwa mimi umbea kweli. Tulingesema ni kipaji changu.
Umbea? Na mimi ni cha kwangu, yani mimi ndo zaidi yako. Tena sitaki
Wewe subiri sasa nikuonyeshe jinsi nitakavyosambaza kwenye kijiji mpaka watu wajue. Yaani umbea wa miaka hii Miaka 4.
Miaka 4. Yaani miaka 4 na hata mtoto.
Mimi nakwambiaje, siku moja tu atakuja kumfukuza.
Yaani ule mzee jinsi na
Ule lazima atafukuza mwanamke. Kwa sababu mwanamke hawezi kuwezekana miaka 4 hawapati mtoto.
Yaani nasikia moyo unauma eti niende nikaongee. Umbea. Unamwona wewe? Ni wapi wewe? Wewe.
Hebu njoo hapa.
Njoo hapa wewe, si wanakuita njoo hapa.
Ninavyoonekana mtoto kweli.
Kitoto sijui kina kiburi.
Wewe mtoto. Hebu njoo hapa.
Yaani mtoto inaonyesha kwao na mimi naenda nikamfunze kwa sababu inaonekana huyu mtoto kwao hajafunza vizuri. Wewe mimi nataka mtoto mara wewe. Yaani hapo katoto sijui kama nitakupigia.
Rafiki yangu, unajua mama, vitu yenyewe vilikuwa Kendi alibeba mimba. Kendi maji ilikosekana.
Hey, alo, tena tuhadisie kwanza hiyo ya Kendi alibeba mimba. Mai najua kisima alikosekana.
Mama, tuendelee kwanza na ile ya Kendi.
Hey, niambie kwanza.
Mama, sijakupasha.
Nipashe.
Kendi alibeba mimba na Kavambe.
Kavambe. Hey, alo, tutamtangaza.
Yo, wale waambia nao hawajajua.
Hawajajua.
Tushajua.
Sisi tumejua mapema.
Mapema.
Shogangu. Mupo.
Mmepotea miaka mingi.
Kikweli maji na imekosekana kwa sana.
Imekosekana, yani na sisi hapa hivi tuko tunasema mitoni.
Maji. Wambea wanatuletea maji.
Yaani hivi vitoto vikosa adabu eh.
Wakosa adabu hivi nyinyi mnajua kama kwenye kijiji tuko hatarini?
Yaani tumeshavamiwa, yani kiufupi tumeshavamiwa. Yaani chunga ni mimi nitawapa sio wewe.
Acha mimi nitawapatia umbea. Acha mimi nitapa.
Ah, ni mimi bro, sio wewe, ni mimi.
Acha mimi niwapatie. Sikia sasa. Kule huko ambako tulikuwa huko, kule chini ya mnazi, kule kwenye minazi, kule kwenye mikaratusi, tumeona kuna bonge ya nyoka.
Tena sio nyoka tu, ni mtu nyoka. Yaani anatisha, ni nyoka leusi. Ah.
Waongo. Waongo, sisi tumeshawatambua,
Yaani nyinyi
Hivi mnachukulia masiala?
wambea. Mnapenda tuwapatie kiasi cha pesa tu wapi? Wambea.
Ah.
Mnachukulia masiala.
Sawa.
Nipe, mmefika kule vile mumeona chura. Ah, mnakuja mnakimbia.
Sisi ndio kuona chura tukimbie.
Sio kuna chura kukimbia.
Mimi.
Mimi
Wewe.
watoto ilikuwa.
Sikia sasa tukuelezee.
Sisi kwa kukimbia chura.
Tunawaelezea ukweli, mnabisha.
Mnachukulia masiala.
Wambea, ndio tumeshawatambua.
Hivi subiria, sio bishi. Twende tumuelezee Mama Lukumani na maisha sio wanapinga.
Wanapinga. Nyinyi mnabisha mwache.
Na tunaenda kwa Malukumani.
Mwende. Si mwende wambea.
Yaani mtoto viuni.
Habari iko hivi. Mimi nampelekea Bibi Aisha hii habari ya kwamba kuna nyoka.
Aha.
Sawa.
Sasa wewe sio tu ya kwamba eti upeleke kwa nani kwa sababu akuone wewe ndio unajua umbea. Sisi sote tuwapeleka ama wewe peleka huko, mimi napeleka kwa Malukumani nimuelezee tena.
Ha, kule kwa Malukumani kuna watu wengi sana. Itabidi mimi nifikishe umbea
Ah, yaani unataka uvume na mimi nataka mimi niite, sawa? Vitu ni mimi naenda kwa Malukumani nimuelezee Malukumani tutakutana na sehemu gani? Tutakutana huku pale ambapo tutakutana naye.
pale kijiweni.
Sawa?
Sawa.
Sawa, pita hizi mimi nirudi nipite huko.
Wewe unapita kwa huku, sawa? Mimi napita kwa huku.
Kwa huko.
Eh, wewe unapita kwa huku, mimi napita kwa huku, sawa?
Sawa.
Tunakutana pale kijiweni.
Okay, no bad.
Waongo hawa.
Mimi nilipoona hao ni waongo, hawa ni wambea tu wa mtaani.
Ukutanisha ni vya ukweli, wende kwanza ukaangalie.
Shina ukweli. Nenda kwanza ukaangalie. Wewe si wewe ukaangalie mie.
Angalie. Wende ukaangalia ukiwa tupashe umbea.
Alafu wewe awambiliwa akili moja wewe. Wewe si uende. Mie ndio mnaona mie tu inaikala katikati yenu niende nikaangalie. Wewe hawezi angalia wewe.
Haya, subiri basi nikuibie. Wende uangalie kusudi ukie tuambia na sisi tuende tutangaze.
Hey, tunapasha. Alafu tukikutanisha ni uongo, tunawatangaza.
Eh.
Nikishakutanisha ni uongo sio ni hiyo nyoka.
Haya.
Tutawatangaza hadi umbea wao naishia hapo.
Ndiyo.
Haya.
Haya shoga yangu.
Hey.
Mama, unajua habari?
Hey.
Tukafanya mzee Kendi. Ule mkubwa yako.
Haya, amefanya nini?
Ah, sijui.
Vipi wangu, mbona hivyo tena?
Yaani unajua wale wabinti ambao tuliwapelekea habari ya kusema ya kuwa kuna nyoka hapa kijijini.
Bale nabaona.
Ah, kati yao kuna mmoja ambao nilimshuhudia na macho yangu akimezewa na lile nyoka.
What?
Yaani
Mmoja alikuliwa.
yaani na macho yangu mimi, yaani nilikuwa kwenye sijui kanyanzie wapi eti.
Hivi una uhakika kweli amehakika?
Ndio nina uhakika.
Je, una ushahidi kama huyu mwanamke kweli amekufariki?
Si ushahidi huu hapa basi tena. Tuongelea nini? Eti unanijua mimi nitapelwa kumdhulumu mtu viatu.
Taratibu.